Anasema da'i lkadhubata la yakun laka sahiba, achana na mtu muongo, usiwe rafiki naye. Inna alkadhuba yushinu hurran yashabu, muongo humchafua mpaka yule mtu muungwana anayefuatana naye. Sasa umefuatana na muongo, watu watakuona na wewe ndo yeye, kwa sababu innal bahaima ala ashkaliha taqa'u, ndege huwa wanaruka with the same feather. Lakini pia Wamasri wana maneno wanasema, uli man tusahiba ulak man ant, yani niambie unafuatana na nani, mimi nitakuambia we ni nani. Yani nielezee tu rafiki zako basi, alafu usijiintroduce, mimi nitakujua na kukufahamu kupitia watu wako unaofuatana nao. Uli man tusahib au lak man ant, kwa sababu mnafuatana, mnaoana, mna tabia zenu ziko sawa, kwa sababu njiwa huruka na njiwa wenzake na kunguru akaruka na kunguru wenzake. Huwezi ukaona kundi la njiwa katikati yao kuna kunguru wanaandamana naye. Ndo akamwambia dai lkadhubata la yakun laka sahiba inna lkadhuba yushinu hurran yashabu. Kwa nini? Anasema yalqaka yahlifu biannahu bika wathiqun. Kadhuba huwa anaapa mtu mwongo, kwa wallahi mimi nakuamini sana, mimi nakutegemea sana, mimi na trust na wewe sana, bika wathiqun. Lakini anasema wa idha tawara anka fahuwa alaqrabu, akikupa mgongo tu yeye si binadamu, ni scorpion. Fahuwa alaqrabu. Nasema yasqika min tarafi lisani halawatan, hukunywesha kutokana na ulimi na ncha ya ulimi wake utamu, maneno yake yani utamu. Lakini anasema wayarughu minka kama yarughu thalabu, lakini ile sauti ya mbwa mwitu ile, oh, ile ndio inayo koroma ndani ya moyo wake, ndani ya roho yake, ndani ya dhamiri yake. Maneno mazuri, lakini huku ndani kubaya kweli kweli. Huyo ndo kadhub.